CARTEL TV still on the FKF wrangles. Gentlemen and ladies who are watching this clip, for the past 2 weeks we have been subjected to the drama that is the FKF wrangles. Questions must be asked. Na kwa lugha mtaa lazima maswali ziulizwe. Ni nini imefanya tumefikia hapo? Ni pesa? Is it the 600 million ile ya FIFA Center ile ya Machakos? Because hiyo FIFA Center was supposed to be na ile administration nyingine, time ikawapita. Mnaweza lumbana FIFA wasikie maneno because there are FIFA lawyers in this country. Kama mjui. Na FIFA ikisikia wind about what is going on in this hii wrangles ya FKF, hawatatuma pesa. Saa ingine unafikiri wewe unachimbia mwenzako. Unajua FKF kuna mambo zetu tumeanza kuangalia. FKF hii ilikuwa ni a fresh start. Mambo ikiwa fresh. You cannot start fighting one year at the helm. The only thing hii administration imefanya ni ile hii CHAN nyingine waliingia wakati CHAN nyingine inaanza. Ni hiyo CHAN ilikuwa na a lot of bottlenecks. Hata tu kuenjoy. Ilikuwa saa ingine mpaka wewe ticket kupata ilikuwa ni kizungumkuti. Mara ilikuwa sijui slogan ya one term, sijui kuna nini na nini. Now mmepewa kazi na time mudeliver. What Kenyans want to hear is deliver, kudeliver. Na mi sita means words. Tunataka equal opportunities to every Kenyan, wale ni football stakeholders. Tumesikia paka pale VIP. Sasa imeingizwa tena mambo ya dini. Nasikia tu ni watu wa Bubini wanaserve kila kitu. No, unajua hata ukiingia kwa administration, what is wrong with what is ailing Kenyans? Hata ukiingia sasa kabila yako inafanya kazi pale. Mpaka wademu wetu wa mtaa. Na this one is very serious. VIP section. Kuna kama ile game Kenya na Gambia, me I was shocked. Umekaa VIP unapata paka wale wademu mtaa walikuwa na serving soda na chai ya wako, watu wa buibui. Hatukatai watu wa buibui pia watu wa football fraternity, lakini wacha kila mtu apewe equal opportunity. Wale walikuwa wanafanya kazi kitambo wakuwe integrated. Ndio kila mtu afeel hii fruit ya FKF na FIFA. Lastly, tumeona sasa kuna court case, kumekuwa na injunction na kumekuwa na vuta ni kuvute, supremacy na ego at play. Mpira ya Kenya ni muhimu kushinda anybody, any individual. Hata Hussein ikifika wakati ya Hussein ndiye amekuwa ndio kizuizi, he will have to go. But mimi nasema kama kuna any, unajua kuweka mambo ati incompetence. If the general secretary is competent, then the whole team is incompetent. Because huyo ndio alikuwa ni kama engine ya team. It's just like saying that midfield ya Arsenal ni bure ama midfield ya Man U ni bure, then the whole team ime crumble. Because hapo ndo mambo inapangwa. If at the nerve center of FKF operations is incompetent, then the first person to be hung is the president and the deputy. And pia tunaambia mtu kama Mariga ni mtu wa mtaa. Vitu zingine za kimtaa pia zimalizwe kimtaa. Na hata ndugu yetu hata Ndege, wewe pia kuna questions zinakuwa ask about your vile una deal na watu. Wewe pia jiite mkutano, be ule mtu wa mtaa, ndio tukiongea mambo ya mtaa, ukitetewa kimtaa, watu wanajua tunaongelea mambo mtu wa mtaa, ule yuko na umtaa. Huwezi kuwa ni mtu wa mtaa na uko na ubabi na uko na Westlands ndani yako. Hii ni Eastlands. Lastly, there are so many phone calls from all over Nairobi. Watu wa Nairobi pia sasa wamevuta aerial, wametoa antenna, wanasema this fight it will go down as a Nairobi affair. Wanasema watu wa Nairobi waachwe wakae kwa federation. Na ikiwa wewe una idea nyingine ile inaweza tusongeza mbele, just come forward. Lakini hii mambo ya mtandao unaita unatafuta watu wawili watatu wa kupigia debe. You can even look at the social media. Hiyo mambo ya Hussein ni kama people are not supporting it. Enda pale KPL chat. KPL chat pia sasa wamekuwa ni kama wanabagua zile posts za kuweka. Hatu kama you are not supporting FKF, post yako iko cleared. Tuko na a lot of platforms na other channels. So mimi kitu nasema ni kwamba the president of FKF, hatuna ubaya na yeye, hatuna uhasama na yeye. Put your house in order. Put your house in order. Accommodate everybody. Be tolerant as a fatherly figure. Let us strive together, football ya Kenya iendelee mbele. AFCON hata kama tutafika final ama tuchukue hiyo kikombe ama tufike semifinal, hiyo itakuwa na advancement. Unaona Tanzania imekuwa the first East African country ku progress beyond the first round after Uganda ilifanya 1978 huko. So pia sisi football yetu ikiendelea ndio national team inaendelea. So mimi sina mengi, lakini zile za Mambo ile iko kwa public domain about management ya football, we have to talk about it. We are not interfering with anybody, hatupigi mtu, hatuna issue na Hussein, but what is not is going on is not right. Ni hao tu kwa sasa. Hii ni CARTEL TV. Adios.